Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na vitu ambavyo vimehappen. Ni kwamba hii bwana ni kufuatia baadhi ya matukio ambayo yamekuwa yakiendelea kutokea kuhusiana na show ambayo amekuwa kufanya kuhusiana na show ambayo ameenda kufanya Harmonize Konde Boy pande zile za Marekani, ikiwa jana alikuwa Ohio na leo atakuwepo maeneo ya kule Texas, Houston. So ni kwamba bwana, mambo yamekuwa ni moto kweli kweli, na kuna baadhi ya matukio makubwa Kuna baadhi ya matukio makubwa takriban mawili yametokea baada ya Harmonize kwenda kufanya show kule Marekani, ambapo tour yake imeanza jana tarehe 4 huko Ohio Marekani. Na moja kati ya matukio ambayo tumeyakusanya na tumeyaona ni kwamba ni matukio ambayo yamesambaa sana sasa hivi mitandaoni. Ukipita katika page nyingi sana za Instagram, katika page kibao utakutana na watu wengi sana wameposti kuhusiana na hiyo issue, na wengi sana wameweka maoni yao kuhusiana na hiyo issue nzima ambayo imetokea. Tukio la kwanza kabisa ambalo limetokea bwana ni kwamba mapenzi ambayo ameonyeshwa Harmonize kule Marekani, hususan maeneo ambalo tayari ameshafanya show usiku wa jana, maeneo ya Ohio, ni kwamba kitu ambacho kimetokea bwana ni issue ambayo kiukweli inaonyesha kabisa jinsi gani Harmonize watu wanamkubali kiasi kwamba kuna baadhi ya watu walishindwa kujizuia. Kama unavyoona hapo katika video bwana, ni kwamba kuna watu walishindwa kujizuia mpaka wakaamua wavamie pale jukwaani na kwenda ili mradi tu kumgusa Harmonize. So hiyo inaonyeshaga kabisa kwamba ni jinsi gani msanii anavyokubalika. Ukiona watu wanashindwa kujizuia, wengine wanalia, wengine wanatamani tu kumgusa, na hicho ndio kitu ambacho kimetokea kwa mtu mzima Harmonize kule Marekani. Kama ukitazama hapo video kwa umakini utaona kuna kijana ambaye ameamua kujitoa muhanga na kwenda kupanda jukwaani, na hakuenda kwa ajili ya kumzuru. Ni kitu ambacho kimeeleweka kabisa, bali tu ni mapenzi ambayo ameyaonyesha mtu mzima Harmonize Konde Boy, amewaonyesha kwa mtu mzima Harmonize Konde Boy, na kwenda kumgusa tu and then akaondoka, ni kabla hata mabouncer hawajaja kumshughulikia. So hiyo ni moja kati ya matukio ambayo yametokea, na pia vile vile watu wengi sana wameshangazwa na hicho kitu, na pia vile vile ni kwamba watu wengi sana wameweka maoni yao kuhusiana na hiyo situation. Hilo ndio tukio la kwanza. La pili nitakuletea, lakini ngoja kwanza nisome maoni ya baadhi ya watu ambao wamezungumzia kuhusiana na hiyo issue ya Harmonize kuvamiwa pale jukwaani. So kuna baadhi ya page hapa, kuna page hapa ya moja kati ya supporters wa Harmonize Konde Boy wamezungumzia hii issue baada ya kutokea. Hebu sikiza kwanza kilichotokea. Ya, hiyo ni kipindi ambacho Harmonize alikuwa akiimba wimbo wake wa Kwangwaru ambao ni moja kati ya wimbo pendwa sana. So baada ya Harmonize kuona kwamba jamaa ameshindwa kujizuia mpaka kuvamia pale jukwaani na mabouncer wakaja kumchukua, lakini Harmonize mwenyewe alimkumbatia yule jamaa and then akawasi mabouncer wasimzuru, yani wasije wakampa kashikashi kiasi kwamba ikawa ni mbinde, kwa sababu pale walikuwa watu kwa ajili ya kuhave fun. Hivyo basi moja kwa moja kukuwa na sababu ya kuumizana. Kwa hiyo Harmonize alimtetea mshikaji kabla mabodyguard hawajaja kumbeba juu juu. So hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimehappen, na hiyo inaonyesha kabisa jinsi gani watu walikuwa wanatamani sana kushow love kwa mtu mzima Harmonize Konde Boy. Huyu jamaa alikuwa na furaha sana kiasi kwamba alikuwa anaruka kupitiliza na mabouncer akaja kumbeba. Ya, hapo kuna muda umesikia bro bro bro, ni kipindi ambacho Harmonize alikuwa anawazuia mabouncer wasije wakamzuru kijana huyu ambaye aliruka pale stejini. Lakini ukiachana hilo ni kwamba huku bwana, ni kwamba watu wamekuja kutoa taarifa mitandaoni, kama kuna huyu jamaa hapa ameandika kwamba bwana, jana Harmonize alichokifanya Marekani, alifanya Marekani ikawa kama uwanja wa Mkapa. Watu walijaa, sio kwa kujaa tu, pia vile vile walikuwa wanaimba naye mwanzo mwisho. Harmonize anazidi kuwatengenezea njia wasanii wenzie, maana anatangaza vyema bendera ya mziki wa Afrika Mashariki kiasi kwamba hata ukienda nchi za kigeni, ukiulizwa unatoka wapi, unaweza tu ukasema kwamba natoka kule anapoishi Harmonize. So hicho ndio kitu ambacho kime happen huko mitandaoni, na watu wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano, kuna comment zimekuwa nyingi sana za moto, watu wengi sana wame comment fire. Kuna watu wengine hapa, huyu hapa anaitwa Mr Minja Boy amesema kwamba bwana, hamna watu wala nini, Harmonize na Marekani wapi na wapi? Sasa huyu ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine amesema bwana, hapo hamna kitu, akawadanganya wenzie. Kuna mtu akasema kwamba bwana, mbona kwenye show waliingia watu wachache hivyo? Na nitakuletea pia update kuhusiana na hizi tetesi ambazo zimesambaa pia kuhusiana na hiyo issue ya watu wachache. Lakini ukiachana hilo, nimesema kwamba bwana, hapa tunagusia matukio makubwa ambayo yameonyesha jinsi gani watu wanamkubali Harmonize na mapenzi ya watu wa Marekani kule maeneo ya Ohio. Na ukumbuke tu kwamba Ohio, ukizungumzia Marekani, Ohio ni kama vile labda Lindi au Sumbawanga, yani ni sehemu fulani hivi za ambazo hazijachangamka sana kule Marekani. Ohio, Texas ni sehemu ambazo hazijachangamka sana, lakini kuna sehemu ambazo ni miji zaidi kama vile Los Angeles, Las Vegas, New York na sehemu nyingine huko bado hajaenda, na kwenyewe hapo tutaona vibe. Kwa hiyo kutakuwa kuna utofauti wa vibe kati ya hizi sehemu ambazo anaanza sasa hivi ambazo hazijachangamka sana kule Marekani na sehemu ambazo ataenda kupiga show hapo baadaye huko kadri ya siku zinavyozidi kwenda. So kwa sasa hivi sasa ukiachana hilo, ni kwamba pia vile vile tumepitia tena kuna tukio lingine ambalo limetokea kuhusiana na mtu mzima Harmonize Konde Boy, ambalo hili bwana inahusiana na issue nzima ya show hiyo hiyo ambayo aliifanya jana kule Ohio. Ni kwamba kuna pesa nyingi sana zilirushwa stejini, yani mashabiki wa Harmonize walirusha pesa nyingi sana on the stage, na kitu ambacho kimesambaa sasa hivi ni kwamba watu wanazungumzia the way meneja wa Harmonize ambaye anafahamika kwa jina la Mjerumani alivyokwenda pale stejini baada ya kuona pesa zimejaa mno pale stejini na nyingine zilikuwa zinapeperuka kudondoka chini, ikabidi meneja wa Harmonize ambaye anafahamika kwa jina la Mjerumani aende pale stejini kwa ajili ya kwenda kukusanya zile pesa. So hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimesambaa pia, hiyo video pia imesambaa sana mitandaoni inayomuonyesha meneja wa Harmonize akiwa ameenda stejini pale kwa ajili ya kukusanya pesa ambazo mashabiki walikuwa wakimtupia Harmonize. Sasa kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa kuna moja kati ya page hapa imeandika kwamba bwana meneja ndio mtu amekuwa anakusanya dola hivi, Ibra alikuwa wapi jana? Sijamuona kabisa. Yani wameshangaa sana imekuwaje meneja ndo ameenda kukusanya pesa wakati kulikuwa kuna watu wengine pale, wasanii wengine wa Harmonize ambao walienda nao kama vile Ibra, ameuliza yeye alikuwa wapi. So watu wamecomment pia kuhusiana na hiyo issue ya meneja wa Harmonize kwenda kukusanya pesa ambazo alikuwa akitupiwa Harmonize stejini kwa sababu zilikuwa ni nyingi kiasi fulani. Huyu hapa ni Warda 255_ amesema kwamba bwana alivyoondoka kwa mbwembwe. Ali Gaza 45 amesema kwamba huyu jamaa huwa anawasumbua vichwa sana. Kuna mtu hapa anaitwa I am Prince Official amesema kwamba bwana ya huyo anatudhalilisha, arudi haraka mno. Hayo ni baadhi ya maoni ya watu tofauti tofauti huko mitandaoni kuhusiana na tukio hilo ambalo limehappen. Lakini kuna page nyingine tena wameandika kwamba bwana meneja wa Harmonize alikuwa akiokota zake hela za msanii wake alizokuwa akirushiwa. Watu wamefurahishwa sana na hilo tukio ambalo limeonekana. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Pizzo wa Da TZ amesema kwamba bwana, hizo pesa alizotoa meneja kuwapa baadhi ya watu wazirudishe, ndio maana anakomaa nazo mwenyewe kuziokota ili zisipotee. So hayo ni baadhi ya maoni ya watu kuhusiana na hiyo situation, lakini hivyo ndo vitu ambavyo vimetokea na comment zimekuwa positive na nyingine negative. All in all, Harmonize amefanya yake kule Ohio, tunasikilizia leo atafanya nini pia kule Texas Marekani. Hiyo ni tour na siku ya kwanza tunaweza tukapiga check, tunasikilizia sasa siku ya pili inakuwaje. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.